Kuwe na madarasa 16. Na mimi nataka kusema mheshimiwa, asanti. Wewe kanyangia hapo, kanyangia hapo, kanyangia hapo. Hawa watu wa Kasarani mimi nawaelewa. Hawa ni watu ya shukurani na ni watu ambaye wanafurahia na kujivunia kiongozi ambaye anafanya kazi inaonekana. Wewe ni kijana mdogo, lakini vile umeanza, umeanza vizuri. Na wewe ukiendelea namna hiyo, hawa watu ya Kasarani watakuchunga, kwa sababu hii watu ya Kasarani si watu ya kuhanyahanya hapa na pale. Wakiona kiongozi ambaye anafaa wanakaa na yeye. Kweli ama uongo? Si huyu kijana ameanza vizuri? Ameanza vizuri. Na kwa hivyo mheshimiwa, sasa wewe maendeleo unafanya vizuri, mimi nasikia hapa. Sasa wewe ulainishe siasa yako vizuri, usikuwe kama ile watu ya kupotea, ukuwe mnyenyekevu kwa hii watu, ongelesha wananchi kwa heshima. Hawa ndio matajiri yako, hapana kuwa na maringo na kiburi. Hawa watu wetu unaweza fanya kazi mingi sana, lakini ukileta majivuno watakufukuza. Hawa watu wetu hata kama ni maskini, hata kama ni villagers, wako na heshima yao. Na ningetaka kuuliza viongozi yote ya Kenya, tuwache kutukana wananchi, tuwache kukula tumeshiba tunaanza kuwatapikia. Wale bado kula waachie heshima, hata kama hawana chochote ya kukula, heshima tu, o gĩtĩo tu. Arĩa marĩte makahũna rĩ, matigatũtahĩkĩre. Kana tiguo? Inyuĩ gwĩ kĩndũ mũrĩte? Nĩ mathiĩ kahora, mathiĩ kahora. Sisi tunataka kusema kwa hii shule nimeona kuna mambo mingi. Iko mambo ya kuongeza madarasa, iko maneno ya kujenga lab kwa sababu ya JSS, iko mambo ya kujenga ablution block. Tutaendelea kusaidiana na mheshimiwa, na mimi kutoka national government nimekuja na shilingi milioni 2 ambaye mtaketi na mwalimu na kamati ya BOM, mkiona ni lab tuanze mjenga jenge, mkiona ni ablution block.